yuboxtv.
Hatimaye filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyotengenezwa kuonyesha vivutio vya utalii vilivyopo nchini siku ya kesho tarehe 28 mwezi wa 4 inazinduliwa rasmi mkoani Arusha baada ya kuzinduliwa kwa mara ya kwanza nchini Marekani tarehe 18 mwezi huu wa 4. Filamu hiyo yenye dakika 56 imeonyesha vivutio mbalimbali vinavyopatikana nchini kama vile Mlima Kilimanjaro, Hifadhi ya Taifa Serengeti
Inawezekana umewahi kuwa na ndoto kubwa ya kufika Afrika. Bila shaka ulipoiota Afrika, uliota tambalale isiyokuwa na mwisho. Wamasai wao wanaita eneo hili Isiringiti. Wazungu wamebatiza eneo hili The Endless Plains. Ulimwengu unalitambua eneo hili kama hifadhi ya taifa ya Serengeti, Serengeti National Park. Karibu Serengeti National Park.
pamoja na kisiwa cha kitalii cha Zanzibar. Katika filamu hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan ndiye rubani wa kuongoza filamu hiyo na kutoa maelezo ya vivutio vyote vilivyoonyeshwa katika filamu hiyo. Watanzania mkoani Mwanza wamempongeza Rais Samia kwa jitihada hizo za kukuza utalii na wameeleza faida za filamu hiyo nchini.
Huyu mama uwezo wake uko juu sana, kwa sababu wazungu wengi watakuja na dola. Basi tukishapata hizo dola tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na fedha za kigeni za akiba, kununua vitu mbalimbali, na tutaitangaza nchi kwa vivutio ambavyo tunavyo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi watu kututembelea na kutuletea hela za kigeni. Tunawakaribisha sana wote wa Tanzania, wa ndugu zetu Afrika Mashariki na Kati, wafika Arusha kesho kuja kuitangaza Tanzania.
Kwanza nimpongeze rais wetu, ameonyesha uzalendo mkubwa sana kwa hicho alichokifanya. Marais wote wamepita, hakuna rais ambaye ameweza kufanya hivyo. Lakini pia naona inaenda kuleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi kwenye nchi yetu.
Kwanza naambia Tanzania tunaomba tutumie fursa vizuri. Mama amepigana sana kuleta hicho kitu. Unajua kwa Tanzania kwa si nchi ambayo ndio tunaanza kuendelea, hicho ni kitu kikubwa na tumepiga hatua sana. Kwa hiyo naomba Tanzania tupate fursa hii kumsaidia mama kutoka kwenye umaskini na kuingia kwenye vitu vingine vya muhimu katika jamii yetu.
Mimi na imani kwamba Tanzania kupitia Royal Tour mapato yatakuwa makubwa sana kupitia hawa watalii, na vile vile tunaweza tukaona kwamba hii Royal Tour haina manufaa makubwa, lakini baada ya hapo, baada ya miezi kadhaa tutaona manufaa yake.
Nahisi kama tunaweza tukafaidika sisi wa Tanzania kwa kupitia hivyo, kutokana na kupata wageni kutoka nchi za nje.
Kwanza tutaongeza watalii katika nchi yetu, na pia tutafanya kwanza kuitangaza pia tena nchi yetu kwa yani kimataifa, kwa sababu hiyo filamu pia inaleta ni changamoto ya watu kuja kuitembelea Tanzania. Nafikiri Kilimanjaro wameenda, Serengeti wamekwenda. Kwa hiyo hivyo tutapata wageni wengi, tutapata yani mahoteli yetu pia yatajaa, hivyo mimi ninavyoelewa.
Tunanufaika kwa sababu wageni wanatoka nje wanakuja kuangalia na tunapata fedha za kigeni kwa ajili ya mambo mengine.
Mimi naona ni jambo zuri analifanya kwa sababu kwanza anatufanya tujulikane kimataifa, watu ambao pengine hawajawahi kuona vivutio baadhi wanaviona kupitia hiyo movie ya Royal Tour. Kwa hiyo ni jambo zuri pia.
Kusaidia pia kuleta wageni kutoka nje na pia kuitangaza fursa hii hata kwa vijana mbalimbali watakaokuwa wanataka kusomea kwenye utalii. Ndio hiyo.
Unawashauri nini sasa vijana wenyewe ambao umesema itawapa fursa?
Na washauri vijana wapende kazi na wamsapoti mama katika kusoma na kuelewa zaidi jinsi mambo ya utalii yanavyoendelea na vivutio mbalimbali. Kwa maana kuna mwingine hata unamuuliza unajua kivutio gani hapa cha utalii nchini, unakuta hajui kivutio hata kimoja. Ndio. Na pia tutapata na wageni wengi wanaotoka nje kuja katika nchi yetu.
yuboxtv tumeongea na wadau wa utalii ambao wao wana makampuni yanayojihusisha na kupokea watalii nchini. Walikuwa na haya ya kusema juu ya filamu hiyo.
Mimi ninaichukulia ni very positive kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vitaenda kusisimua utalii wa Tanzania nje na ndani ya Tanzania. Samia Suluhu Hassan unayemchukulia wewe ni nani kwanza? Lazima ujue kwanza unamdefine kama nani. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tayari umeshataja mipaka yote ya Tanzania, ukianzia kusini mpaka kaskazini, ukianzia mashariki mpaka magharibi. Kwa hiyo ni mtu anayekwenda kuleta utalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ramani ya dunia. Hiyo usisahau. Lakini pia utalii huo anaokwenda kuuzindua ni very unique.
Hakuna rais alishawahi kufanya jambo hili analofanya rais wetu Samia Suluhu Hassan. Cha muhimu cha kuzingatia kwanza, uniqueness ya jambo analolifanya litakuwa na mvuto mkubwa. Kuna viewers wengi sana watakaotaka kujua huyu rais katenga muda wake, kaacha kuangalia miradi ya nchi mingine, lakini ameona mradi mkubwa wa utalii aupe muda. Ni jambo ambalo kwa kweli kwa Watanzania tunajivunia sana, na hata uzinduzi wake tuna imani kwamba utakuwa na chereko kubwa sana.
Majina naitwa Said Maurid au kwa jina maarufu naitwa Bob White Pamba, ni marketing manager au mdau wa utalii kutoka kampuni ya African Pilgrims Culture Travels Limited au APC Travels Limited. Ya, tunaongelea swala la uzinduzi wa movie ya Royal Tour ya mama yetu, Mama Samia, rais wa nchi, ya mama anaopiga mwingi. Tunaongelea fursa aliyoitumia kwenda kutangaza utalii wetu au kuja kutangaza utalii wetu. Imetuletea hamasa, imetuletea mvuto wadau wote, sio wa utalii tu. Kuna watu walikuwa hawajui maana ya utalii. Kwa hiyo kupitia Royal Tour nadhani watu watajifunza mambo mengi kupitia nchi yetu, kupitia utalii wetu wa ndani, hasa vivutio vyetu. Tuna vivutio. Tarehe 28 uzinduzi wa Royal Tour pale Arusha, na kitu kitakuwa live channel nyingi, sio Tanzania tu, TV nyingi, media nyingi Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tukae sikio tuangalie mama anatuletea nini, anatuletea mapinduzi gani katika swala la utalii, kwa sababu lengo kuu ni kutangaza utalii wa ndani. Wawekezaji wa nje, wa ndani, wote siku hiyo wakae waangalie kipi mama anakuja kutuletea. Kwa sisi watu wa makampuni ya utalii, hii Royal Tour itakuwa na manufaa kwetu. Kwanza imetuboost kutangaza utalii wa ndani au kutangaza hii sekta ya utalii, kwa sababu kwa sisi wa Tanzania tumetumia mbinu nyingi sana, japo tunajitahidi kutumia mbinu nyingi sana kutangaza utalii, lakini imekuwa ni changamoto. Kwa kupitia hii Royal Tour nadhani itatusaidia pia hata sisi makampuni mengine kupata fursa ya kutangaza utalii wa ndani na kupata wateja wengi wa ndani na wa nje kwenda kutembelea vivutio vyetu vya utalii hapa nchini. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, kwa Watanzania, tarehe 28 tukae kwenye TV, tukae kwenye media zote ambazo zitakuwa live, tuangalie mama anatuletea kitu gani kipya kwenye swala la utalii. Na ukiangalia utalii ni katika sekta inayoingiza pesa, sekta ya utalii, kwa sababu tuna utalii wa madini. Madini pia ni utalii. Ya, kwa hiyo tusubiri leo tarehe 28 mwezi wa 4 tuone kitu gani kinakuja. Ya, hasa watu wa Mwanza, Mwanza mnaniangusha. Serengeti karibu hapa ni masaa mawili, saa moja na nusu umeingia Serengeti. Kwa hiyo tujitahidi tusikie tarehe 28 tuangalie mama anatuletea fursa gani. Asanteni na karibuni ndani ya African Pilgrims Culture Travels Limited. Tunapatikana Capri Point hapa Railway Station Road.
Yuboxtv.